Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu moja kwa moja tuelekee huko Mashariki ya Kati. Naitwa Ramadhani Fupi. Jeshi la Iran limesema kwamba vita vya hivi karibuni vya siku 12 kati yao na Israel vimewapa funzo kubwa, hivyo wakati huu wamejipanga ipasavyo kukabiliana na vitisho vya aina yoyote, hasa vitisho vinavyotolewa na serikali ya Israel na Marekani. Kamanda mkuu wa jeshi la Iran, Meja Jenerali Amir Hatami, amesema kwamba jeshi la nchi hiyo wala halina hofu na lipo tayari kwa mapambano wakati wowote. Akizungumzia kuhusu vita vya siku 12 vilivyopigana mwezi Juni mwaka huu, mkuu huyo wa jeshi amesema kwamba Iran ndiyo iliyoshinda vita hivyo dhidi ya Israel kwa sababu Israel na Marekani ndiyo walioomba kusitishwa kwa mapigano kufuatia mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel. Licha ya Iran kuwekewa vikwazo mbalimbali na nchi za Magharibi, lakini Urusi imesema kuwa wala haitambui vikwazo hivyo na imesema kwamba ipo tayari kuipa Iran silaha za aina yoyote wanazotaka, huku serikali ya China nayo ikisema kuwa itasimama kidete kuitetea Iran. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ndiyo yaliyojiri wakati huu, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naitwa Ramadhani Fupi.